Karibu sana kwenye tamthilia yetu mpya kabisa kwa siku ya leo. Tamthilia yetu mpya mara baada ya tamthilia ya Jeraha ni tamthilia inaitwa Lolita. Ni sehemu yetu ya kwanza kabisa kwa siku ya leo ya tamthilia hii hapa ya Lolita, and of course na imani tamthilia hii utaipenda. Kabla ya yote, kuna baadhi ya wahusika ambao utakwenda kusikia kwenye hii tamthilia. Of course utamsikia mtu anaitwa Kenny, utamsikia mtu anaitwa Diana, utamsikia mtu anaitwa Mary, Nancy, Sasha, Aaron, Lucy, Coxy, lakini pia bila kusahau mhusika aliyebeba jina la tamthilia anaitwa Lolita. Anyway, tamthilia yetu moja kwa moja tunaanzia harusini. Harusi hii anaonekana Lolita ndiye ambaye ameolewa na harusi inafanyika leo. Aliyemuoa ni nani? Aliyemuoa si mwingine ni jamaa anaitwa Aaron. So wakati harusi ikiendelea, kuna driver ambaye alikuwa anatakiwa kuwabeba wahusika wa harusi ambaye anaonekana anatoka nje anaongea na simu, na akiwa anaongea na simu anasema kwamba oi, sasa sikia, inabidi tusubiri watoke hao maharusi ili tuone tunafanya kitu gani, sio? So anaendelea kutoa ripoti kwa kusema kwamba nimesikia kwamba baada ya dakika 10 hao maharusi wanatoka, so get ready. And of course wakati huo huo kwenye tukio la harusi likiwa linaendelea, kuna mtu anaitwa Coxy anaonekana kuongea na simu, lakini ghafla anaitwa na anaonyesha kwamba simu ambayo walikuwa wanaongea nayo kidogo ilikuwa na mashaka ndani yake, kwa sababu alipoitwa alishtuka sana na kusema kwenye simu kwamba naomba nipigie baadaye, naomba uniache mara moja. So tukirudi kwa yule driver aliyekuwa anaongea na simu, anaambiwa kwamba wakitoka tu hawa maharusi inabidi wapeleke hotelini. Sawa sawa, anaridhia maagizo hayo. Tuelekee upande mwingine ambapo kuna watu wanaonekana hawa wameshuka kutoka kwenye ndege. Ni watu wako wawili hapa ambao wanaonekana wako na maski ya puani ambayo tunajua kwenye msimu wa maambukizi ya virusi vya COVID-19 tulikuwa tunahimizwa sana kutumia maski na kinga zingine kwa ajili ya kuweza kuepukana na maambukizi ya virusi hivi. So wanaonekana watu wameshuka kwenye ndege na wameelekea sehemu ya kuweza kutoa vitambulisho vyao, uhalali wa utaifa wao, na baada ya kutoa hivyo vitambulisho wanaonekana wanasafirisha mabegi kwenye zile mashine za kusafirishia mabegi airport. Na baada ya hapo, of course, kati ya watu wawili mmojawapo ni dada ambaye anaitwa Mary, anaonekana kupiga simu. Anampigia simu nani? Anampigia simu Aaron, anampigia simu rafiki yake na Aaron. Yaani Aaron ndo yule ambaye anafunga harusi na anamuoa Lolita. So anampigia simu rafiki yake na Aaron na anasema kwamba anamtafuta Aaron hampati. Shida ni nini? So mara baadaye hapo yule rafiki yake anamwambia kwamba huenda labda kutakuwa tu kuna changamoto za hapa na pale, so jaribu kumpigia tena. Lakini huyu Mary anasema kwamba hapana, hata kama simpati, ngoja mimi nitangulie nyumbani. Of course huyu Mary anaonekana naye kuna uhusiano baina yake na Aaron ambaye ni bwana harusi. Lakini rafiki yake Aaron anamsisitiza sana kwamba sidhani kama itakuwa poa ukienda nyumbani, wewe tulia tu wakati tukiendelea kuona nini cha kufanya. Lakini baada ya kuonekana Mary ameridhia hayo maelezo ya rafiki yake, akawa yuko kwenye ukurasa wa Instagram akipekua vitu mbalimbali, anaona picha zimepigwa na watu wameposti. Aaron anaonekana yuko kwenye harusi na yuko akimuoa mwanamke anaitwa Lolita. So mpaka sasa huyu Mary huenda ndiye alikuwa ni mke wa Aaron, na si alikuwa, huenda ni mke wa Aaron, kwa sababu baada ya kuona hizi picha ameshtuka kwelikweli na anafikiria cha kufanya. So tukirudi kwenye eneo la harusi, harusini huku bwana, maharusi wanashauriwa na rafiki zao kwamba itakuwa ni vizuri waende klabu kwa ajili ya kufurahia suala la harusi kuweza kufanyika. Aaron anaonekana mgumu kidogo, lakini baadaye anakubaliana na hiyo idea ya kwenda klabu kwa sababu mke wake Lolita aliweza kuipenda hiyo idea na akamshawishi sana Aaron. So Aaron akakubali kwenda klabu. So mara baada ya hapo kinachoendelea ni kwamba ghafla Aaron anakuja kuitwa na mmoja kati ya watu ambao walikuwa hapo harusini, anaombwa waongee pembeni. So yule mtu anamwambia kwamba Aaron, ye Kuna mtu anakusubiri hapo nje anaitwa Mary. Aaron kufikiria Mary, Mary anakumbuka ni mtu ambaye anamjua vizuri sana. Aaron anashindwa cha kufanya na badala yake anaondoka na kigugumizi na kuwahusia ndugu jamaa na marafiki walioko hapo harusini waweze kuondoka haraka kwa sababu muda umeenda. Ni kwa sababu anajua Mary uhusiano wake na yeye upo kwenye namna gani. Ingawa mpaka sasa tunachokiona hapa huenda Mary ni mke au mpenzi wa Aaron. So anaishia tu kumwambia yule jamaa aliyempa hayo maagizo kwamba mwambie anakuja, alafu anaondoka haraka na anawahimiza watu waweze kuondoka. Lakini tukija upande wa pili, yule rafiki yake na Aaron ambaye alipigiwa simu na Mary anaitwa Kenny. Sasa Kenny ana mpenzi wake, and of course mpenzi wake anaitwa Lucy. Lucy anakuja anamwambia Kenny kwamba huyu driver ambaye tumepewa kwamba atupeleke tunakotaka kwenda, mimi na wasiwasi naye sana, kwa sababu naona kama anaongea na simu alafu anapanga njama, kuna jambo anataka kulifanya. Lakini Kenny anamwambia kivipi, mbona sikuelewi? Lucy anamwambia nimesikia anapiga simu, wewe hujui tu kwa sababu wewe hukuwepo, mimi ndo naelewa, nimesikia anayoongea ni kama kuna njama. Lakini Kenny anampa moyo mpenzi wake na kumwambia kwamba hawezi kuwa na tatizo lolote kwa Lolita, wewe twende tu, hakuna shida. So baadaye Kenny na Lucy wanamleta bodyguard security na wanamwambia Lolita kwamba huyu ndo atakuwa security yake kwenye usiku wa leo. Na Lolita anauliza kwa nini mnanipa security? Na wao wanasema tunakupa security kwa sababu tu ya upendo, ya mapenzi ambayo tunayo kwako, na leo ni siku yako, uwe mahali salama. So Lolita anafurahia kile kitu na wanaingia kwenye gari. Na wakati wanaingia kwenye gari, Mary alikuwa ameshasogea eneo la karibu na magari yalipokuwepo. So wakati Aaron anaingia kwenye gari anakutana uso kwa uso na Mary. Mary anaangalia kwa hasira, lakini Aaron anaishia tu kuvaa miwani yake na kuingia kwenye gari na gari zinaanza kuondoka. Lakini tukija sehemu yetu ya mwisho kwa siku ya leo, sehemu yetu ya kwanza hii, kuna jamaa anaitwa Cox. Cox bwana hapa naye ni moja kati ya watu ambao wako harusini. Bado tuko kwenye eneo la harusi. Cox anaonekana anagonga kioo cha mlango, na kugonga kioo cha mlango anafunguliwa na baba pamoja na mama. Hawa ni wazazi wa Cox, na huyu Cox anaomba pesa kwa ajili ya matumizi. So baba yake anamwambia pesa za nini usiku huu wote unataka ukatumie kwenye nini? Cox anang'ang'ania kwamba nina shida nazo tu, lakini mzee wake anamwambia kwamba wewe najua unataka ukatumie kwa wanawake tu. Cox anaonyesha kwamba mzee anayeyusha, anambia mzee, bwana mbona kama unaniyeyusha hivi. So lakini end of the time mama anaingia kwenye pochi na kumhesabia noti kadhaa na kumpa, na Cox anakuwa mwenye furaha na wazazi wake wanaondoka. Lakini Cox anaonekana kama kuna jambo ambalo anataka kwenda kufanya, hatujui ni jambo gani. Hii ni sehemu yetu ya kwanza kabisa ya tamthilia yetu mpya inaitwa Lolita. Tukutane kesho kwenye mwendelezo tuweze kujua nini ambacho kinaendelea. Ni kati ya tamthilia ambazo zinaonekana kuwa na vitu vingi sana ambavyo vitafanya uweze kutamani kuendelea kuifuatilia kila siku. Cha msingi, hakikisha umesubscribe, bonyeza alama kengele hapo pembeni, na tuko tayari hapa kukupa miendelezo ya tamthilia kama hivi, lakini habari na taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. And of course, mimi naitwa Joseph Kipangula, unaweza kuniita K Joe, na hii ni Tanganyika Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.